Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe, waiba mwenyewe? 22. Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe? Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu. 24. Wewe ujisifuye Kiswahili, ujisifuye katika Torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati. 24. Kwa maana jina la Mungu.
Hello guys, this is Ella Lean. This is Mpako TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to Mpako TV, like, share, and yes.
Yesterday when I went to the prayers in the morning,
Jana wakati nilienda kwenye maombi,
I was very surprised how the Holy Spirit can work.
nilikuwa nikisurprise hizi Roho Mtakatifu anatumika.
Perhaps the people who were with us yesterday,
Watu wenye walikuwa na sisi jana
they will understand what I'm going to say today.
wataelewa kitu kenye nataka kusema sasa hivi.
It's been 2 weeks.
Imekuwa wiki mbili.
It was around, I don't remember the day entirely, but it was around 2 to 3 a.m. in the morning.
Sikumbuke siku, lakini nakumbuka ilikuwa ni masubuhi, ilikuwa ni masubuhi.
Saa tisa za usiku.
Ilikuwa ni saa 9 za
And then I was reading the Word and studying the Bible.
nilikuwa nikisoma Biblia.
I don't know what I felt. I felt something in me.
Nikajisikia kitu ndani yangu.
My energy changed.
Mazingira ilibadilika.
And I felt the urge to write.
Nikajisikia kuandika.
And then I took my notebook.
Nikachukua papier.
I write a lot of stuff.
Niliandika mambo mengi.
It's like something was pushing me to write.
Ni kama kuna kitu kilikuwa kinanisukuma kuandika.
I wrote a lot, about 2 pages or 2.5.
Niliandika karibu papier mbili.
When I reached the third page,
Wakati nilifikia papier ya tatu,
I don't know, I felt the energy vanished within me.
nikajisikia hiyo nguvu imetoka.
And then when I went through of what I was reading, while writing,
Wakati nilikuwa nikisoma mambo yenye nilikuwa nikiandika,
my mind came to me that this is the word. God wants me to speak this.
Roho ikanijia ikaniambia hii ndio neno Mungu anataka niambie watu wako.
But then I thought to myself,
Lakini nikajifikiria hii ni mambo mengi.
this is a lot of stuff. This is a lot of stuff.
Hii ni mambo mengi.
Whenever they give us time to preach in the church,
Wakitupatia muda wa kuhubiri kanisani,
they always give us like 30 minutes.
wanatupatia karibu 30 minutes.
How am I going to say all this
Nitasemaje haya yote ndani ya 30 minutes?
within 30 minutes? But then another mind came across me.
Lakini sauti nyingine ikanijia,
Our God is going to divide it between those who's going to preach, and then he's going to deliver his message to his people.
Mungu ataongea na wale wenye watahubiri na atawaambia message hii.
After a week,
Baada ya wiki moja
they announced about Youth Day.
walitangaza kuhusu siku ya vijana.
And then after a few days,
Baada ya masiku machache
I received a text from our leader
nilipata message kutoka kwenye viongozi wetu,
saying that day you're going to preach and you're going to have enough time.
wakasema hiyo siku utahubiri na utapata muda wa mingi.
Within me, I felt to thank the urge to thank God.
Ndani yangu nilijisikia push ya kushukuru Mungu.
I felt the urge to thank the Holy Spirit.
Nilisikia msukumo wa kushukuru Mungu.
My dear friend, I want to ask you to seek the Lord.
Ndugu yangu au rafiki yangu, nataka nikwambie kutafuta Mungu.
I want to ask you to take time to read your Bible and seek the presence of the Holy Spirit.
Nataka nikwambie utafute saa ya kutafuta Roho Mtakatifu.
I want to urge you to look to hear the voice of the Lord.
Nataka nikwambie utafute sauti ya Mungu.
If you have never felt what I felt that night,
Kama haujawahi kusikia kitu kenye nilisikia hiyo siku, hawezi kuelewa kitu kenye niko nataka kusema.
you can never understand what I'm talking about. The Bible says in Matthew 13, verse 11,
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 13:11,
please, one youth read Matthew 13, chapter 11.
vijana ndani ya kanisa nitaomba musome Matthew chapter 13 verse 11.
And then jump and read chapter 14.
And then utaruka usome katika 14.
And please, one person will, in the back, will read in Swahili.
Na kutakuwa mtu huku kwenye atasoma kwenye Kiswahili.
You have to be sharp to read your Bible.
Youth mkwe mbio mbio kusoma Biblia. Amen.
Wait for the mic, please.
Subiria microphone.
So everybody can understand where we are. That way they will not be lost of where we're going. You must know where you're coming from to know where you're going. Amen?
Ili kila mtu aelewe tunatoka wapi na tunaenda wapi.
Amen. I'm going to read the name of Jesus.
Amen.
He replied, "You are permitted to understand the secrets of the kingdom of heaven, but others are not." 14. This fulfills the prophecy of Isaiah that says, "When you hear what I say, you will not understand. When you see what I do, you will not comprehend." Amen.
Amen. One person read in Swahili, please.
Amen. Mtu mmoja asome ndani ya Kiswahili.
Mathayo 13:11 nitasoma kwa jina la Yesu. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa.
14. Yeah, chapter verse 14.
14. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Amen.
Praise the Lord. The reason for this word is
Bwana asifiwe. Sababu ya hii neno,
many will hear, but they will not understand.
watu wengi tunasikia lakini hatuelewi.
These secrets were revealed to the only true disciples of God.
Hii neno ilionyeshwa katika watumwa wa kweli wa Mungu.
Which is why I'm advising you today,
Ndio maana na kushauri kwa siku ya leo,
seek to know God.
jitahidi umjue Mungu.
Seek to study the word.
Jitahidi ujifunze neno la Mungu.
So that way, whenever they will be preaching the word in church,
Ili pale watakuwa wanafundisha neno katika kanisani, utaelewa wanasema nini.
you will understand what they're talking about. You will see what's going on.
Utaelewa kipi kinaendelea.
You see, whenever they preach, there are spirits that goes around.
Unaona pale wakihubiri kuna ma spirits zinakuwa zinaenda juu.
But if you don't have the spiritual eyes, if you don't have the spiritual understanding,
Lakini kama hauna macho ya kiroho, kama hauna macho ya kuelewa, hautaelewa kipi kinaendelea.
you will never understand what's going on. Because these secrets were revealed only to the true followers of Jesus.
Because kwa sababu hii siri ilionyeshwa kwa watumwa wa kweli wa Yesu.
Without delaying, we're going to go into our Word of God today.
Bila kupoteza muda, tutaenda kuenda katika somo la leo.
The title of today is, Who Do You Worship?
Topic ya leo ni nani unamwabudu?
Whenever you come to church on Sunday,
Ukija kanisani Sunday,
we always have worship and praise moments.
tunakuwa tuna sifa na maabudu.
So whenever you come to worship and praise,
Wakati unakuja kuabudu wakati wa sifa na maabudu,
in your heart, who do you truly worship?
ndani ya moyo wako unaabudu nani kwa kweli kweli?
Praise the Lord.
Amen.
When last did you speak to God truly?
Siku ya ngapi ya mwisho yenye uliongelesha Mungu? Kusemesha kweli.
When last did you hear the voice of the Lord?
Mara ngapi ya mwisho yenye ulisikia sauti ya Mungu?
When last did you cry because of the things evil people do outside, sinners do outside?
Siku ya mwisho ulilia kwa sababu ya vitu vyenye unaona siku nje.
When last did you cry because of what sinners do outside?
Siku gani ya mwisho yenye ulilia kwa sababu ya vitu vyenye watenda dhambi wanafanya?
Whenever you cry, you cry because of the things you're going through in your life.
Ukilia kila saa ukilia unakuwa unalia kwa sababu ya vitu vyenye unakuwa unakuwa navyo maisha yako.
When you come to church to pray to God, you come because your hearts are heavy because of the things you're going through.
Ukija kumwomba Mungu unakuja unamwomba kwa sababu ya shida zenye uko nazo ndani ya maisha yako.
When last did you cry because of the people who is lost outside?
Ni siku gani ya mwisho yenye ulilia kwa sababu ya wana wapotevu?
Youth, when last did you cry because of the things other youth do outside that does not You.
Unalia kila siku kwa sababu ya vitu vyenye vinakuumiza.
You must know your presence in the kingdom of the Lord.
Unapasha kujua nafasi yako ndani ya hekalu ya Mungu.
You must know who you are as a child of the Lord.
Unapasha ujijue mimi ni nani ndani ya hekalu ya Mungu.
You need to bear fruits.
Unataka uwe matunda.
You need to change.
Unatakiwa ubadilike.
You need to change your behaviors.
Unatakiwa kubadilisha mwenendo wako.
And today I'm not only speaking to youth, I'm speaking to everybody in the church.
Na leo siko naongelesha vijana, tunaongelesha kanisa nzima.
Praise the Lord. You must bear fruit, you must change.
Unatakiwa kuwa tunda na unatakiwa kubadilika.
Every day you change your clothes, you buy new clothes.
Kila siku unabadilisha mwonekano wako, unauza manguo mapya.
Whenever a new phone comes out, you buy a new iPhone or a new phone.
Brand ya mpya ya simu ikija, wewe unakuwa wa kwanza kuiuza.
But yeah, you've been in the church for years.
Lakini umekuwa ndani ya kanisa kwa miaka.
You've been a Christian for years.
Umekuwa Mkristo kwa miaka.
But your behavior is still the same.
Lakini mwendo wako ni ule ule.
You don't change.
Haubadiliki.
Other people are even tired of your behaviors.
Watu wengine wamechoshwa na tabia zako.
You need to bear fruit. You need to change.
Unatakiwa uwe tunda, unatakiwa ubadilike.
It's time to change.
Ni saa ya kubadilika.
It's time to bear fruit. Praise the Lord.
Ni saa ya kukua tunda. Amen.
One person read Luke
Mtu mmoja asome
13, 6 to 8.
Luke 13:6 through 8.
And I'm going to ask youth to be sharp with reading the Bible.
Nitawasihi wa vijana mkuwe sharp, mkuwe mbio kusoma Biblia.
Praise the Lord.
Amen.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Luke 13:6-8.
Luke mstari wa 13:6 mpaka 8.
Okay, I'm going to read in the name of Jesus.
Amen.
Luke 13 says, Then Jesus told this story. A man planted a fig tree in his garden and came again and again to see if there was any fruit on it. But he was always disappointed. Finally, he said to his gardener, I've waited 3 years and there hasn't been a single fig. Cut it down. It's just taking up space in the garden. 8. The gardener answered, Sir, give it one more chance. Leave it another year, and I will give it special, special attention and plenty of fertilizer. Amen.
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 Praise the Lord.
Amen.
Kiswahili panasema, Bwana Yesu asifiwe. Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
6 panasema, akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. 7 Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? 8 Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu unao hata niupalilie, niutilie samadi. Amen.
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 This was a person who had a garden.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa na shamba.
And then he went to his garden to see if to find a fruit to eat.
Alienda katika shamba lake kutafuta tunda.
But then there was a tree who never bear fruit.
Lakini kulikuwa mti wenye ambao ulikuwa hauzai matunda.
And then he urged the gardener to remove the fruits because it was taking up space.
Akaambia ile mti atoke kwa sababu alikuwa anachukua nafasi.
But then the gardener pleaded with him, said, let's leave this tree for 1 year.
Mtu akimwambia tuache huyu mti kwa mwaka mmoja,
Perhaps next year we bear fruits.
labda mwaka ujayo italeta matunda.
And if it doesn't bear fruits,
Lakini kama haileti matunda tutaukata.
we will remove it. So time is now to bear your fruits.
I'm going to read in the name of Jesus. It says, Romans
Yeah, Romans 2, 9, 2, Romans 2, 9 to 20, 19 to 29.
19 to 29, it says, you are convinced that you are a guide for the blind and a light for the people who are lost in darkness.
Amen.
You think you can instruct the ignorant and teach children the ways of God. For you are certain that God's law gives you complete knowledge and truth.
Stop to 24, please.
Achia kwenye mstari wa 10 na 24.
So we can save time.
21, it says, well then, if you teach others, why don't you teach yourself? You tell others not to steal, but do you steal? 22, you say it's wrong to commit adultery, but do you commit adultery? You condemned idolatry, but do you use items stolen from pagan temples? You are so proud of knowing the law, but you dishonor God by breaking it. No wonder the scriptures say, the Gentiles blaspheme the name of God because of you. May God have mercy.
Amen.
One, please read in Swahili very fast.
Kwenye Kiswahili,
Neno la Mungu linasema, na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu, mwanga wao walio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa na ya kweli katika Torati. 21. Basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe? 22. Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe? Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu. 24. Wewe ujisifuye Kiswahili, ujisifuye katika Torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi Torati. 24. Kwa maana jina la Mungu linatukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa. Amen.
May God have mercy on us.
Mungu awe na huruma juu yetu.
The name of the Lord is being cursed outside because of the way you live.
Jina la Mungu liko linatukana huko nje kwa sababu ya jinsi unavyoishi.
The church is being cursed because of the way you live.
Kanisa iko inatukana kwa sababu ya jinsi unavyoishi.
The church have a bad reputation because of what you always say every day.
Kanisa inajulikana kwa ubaya kwa sababu ya jinsi unavyojishika.
But yet every Sunday you come to church saying you're a Christian.
Lakini kila Jumapili unakuja kanisani ukijiita Mkristo.
So why do you persecute me?
Kwa nini unanilemeza?
Sauli, kwa nini unanitesa?
Why are you persecuting me?
Why do you hurt the church?
Kwa nini unatesa kanisa?
Why are you hurting the church of God?
Kwa nini unatesa kanisa la Bwana?
Why you don't change?
Kwa nini haubadiliki?
You need to change your ways.
Unapaswa ubadilishe mwenendo wako.
Your behaviors has expired.
Mwenendo wako ishaka kupita na wakati.
You need to change.
Unapaswa kubadilika.
People are even tired of your behaviors.
Watu wamechoshwa na tabia zako.
You need to be a new creature.
Unapaswa uwe kiumbe kipya.
You know, when I was growing up,
Unajua wakati nilikuwa nikikomaa,
I had the grace to be born in the house of people who know God.
nilikuwa na neema ya kuzaliwa ndani ya nyumba ambayo watu wanamjua Mungu.
So when I was growing up,
Wakati nilikuwa nikikomaa,
people used to do conferences
watu walikuwa wakifanya mikutano
so the outsider, the sinners can hear the word of God and convert, come to God.
ili watu wa nje watubu na kurudi katika hekalu ya Mungu.
A lot of conferences that I used to see,
Mkutano mwingi ambao nilikuwa nikiona,
be mind, I was still young. I was very young. I was like about 8. I was about 7,
Kwa Mungu.
So the people who've never heard of the word of God, so they can hear the word of God and come to church.
Ili watu ambao hawajawahi kusikia sauti ya Mungu wasikie na wakuye kanisani.
But it's very sad these days.
Lakini inasikitisha siku hizi za leo,
These end days that we're in now.
katika hizi siku za mwisho ambazo tuko ndani sasa hivi, watenda dhambi wako humo kanisani,
Sinners are in church. When they do conferences, even those sinners are the one who sing.
wakifanya mkutano wao watenda dhambi ndio wanaimba,
Even those sinners are the one who preach the word.
wale watenda dhambi ndio wao wanahubiri neno.
People no longer have fear for the Lord.
Watu hawana hofu ya Mungu,
They know the things they do outside.
wanajua dhambi ambazo wanazifanya huko nje,
Because they say your heart is your witness.
kwa sababu wanasema roho yako ndo shahidi yako, unajua kile ulichokifanya,
Shahidi. You know what you did. But then you come to the altar and stand here, preach the word, sing.
lakini unakuja kwenye madhabahu na unaimba bila uoga.
Without any fear.
Kanisa la Mungu.
In the church, people are going through a lot of stuff.
Ndani ya kanisa watu wanakuwa ndani ya mambo mengi.
And thankfully, sometimes you get the grace to know what other people are going through.
Na kuna kipindi unapata neema ya kujua yale ambayo wenzako wanapitia.
Other people are sinners, it's obvious.
Wengine ni watenda dhambi na inajulikana.
Even if they hide themselves, they are not saved, it's obvious.
Hata kama wakijificha bado wanajulikana kwamba ni watenda dhambi.
They are liars, it's obvious.
Ni wadanganyifu na inaonekana.
They are prostitutes, it's obvious.
Ni wazinifu na inaonekana.
But instead of carrying their cross and pray for them,
But bila kumchukua msalaba na kuwaombea, unawaongelea.
you talk about them. You come to church and cry about your stuff.
Unakuja kanisani na kuombea mambo yako tu.
You need to know that the reason why you were called to be in the church
Unapasha kujua sababu yenye uliitwa hapa kanisani
is to create the new coming heaven.
ni kujenga mbingu nyipya
So people can be converted and come to God.
ili watu waweze kukuja kwa Mungu.
It's not so God can give us money.
Haiko kwa sababu Mungu atupatie ujenzi, sio kwa sababu Mungu atupatie hela,
It's not so God can give us wealth. It's not so God can give us education.
sio kwa sababu Mungu atupatie elimu.
No, it's not only that.
Haiko kwa sababu ya hiyo.
You need to help out convert people to come back to God.
Unapasha kuwaleta watu kwa Mungu.
But instead of doing that,
Badala ya kufanya hivyo,
you yourself, you are taking people away from coming to God
wewe unawachukua watu kwa kukuja kwa Mungu kwa sababu ya mwenendo wako.
because of your behaviors. What makes your faith?
Kitu kipi kinachojenga imani yako?
Why making your faith to not grow?
Kipi kinachojenga imani yako kutokukomaa?
Like I said, you have been at church for so long,
Kama nilivyosema, umekuwa kanisani kwa muda mrefu,
but you still have the faith of a baby.
lakini una imani kama ya mtoto mdogo, haubadiliki.
You don't change. Whenever people talk about you, you change again. You be worried, you become worse.
Watu wakikusema vibaya, unabadilika tena na unakuwa mbaya zaidi.
You are not the only one.
Wewe haiko mwenyewe.
All of us has been talked about.
Sisi wote tushakasemewa.
All of us has been talked about.
Sisi wote tushakasemewa.
Secondly, you always talk about other people.
Na sana sana wewe na unaongea watu, lakini wakikuongea wewe una complain, unaleta masababu.
But then when they talk about you, you start complaining. You bring excuses. Your faith go from 10 to 0.
Sura yako inaenda kwa imani yako inaenda kwa huku juu inashuka chini.
Imani yako. You need to stop all this.
Unapaswa kubadilika.
All of us go through it.
Sisi wote tunayapitia.
All of us have trials.
Sisi wote tuna mashida.
Because the Bible said pain is part of the journey.
Kwa sababu Biblia inasema maumivu ni kitu katika safari.
Hallelujah. Pain is part of the journey.
Maumivu ni moja ndani ya,
Worrying about the things you're going through.
acha fikiria mambo ambayo unayaendelea.
Stop worrying about the things you go through in your family.
Usijali na mambo ambayo inatokea ndani ya maisha yako.
Stop worrying about the failures in your life.
Usijali na mambo yenye haikutumika ndani ya maisha yako.
Remain in God.
Baki ndani ya Mungu.
The Bible says in John 15 verse 11,
Biblia inasema katika Yohana 15:11,
remain in me so your joy can be complete.
baki ndani yangu ili furaha yako imaliziwe, iendelee.
Praise the Lord.
Amen.
Somebody read Matendo ya Mitume 14, 21 to 22, please.
Somebody read Acts 14:21 to 22. Acts 14:21 till 22.
Acts 14, 21, 22.
Yes.
I'm going to read in the name of Jesus.
Amen.
Acts 14, 21, 22.
Yes.
It says, after preaching the good news in Derbe and making many disciples, Paul and Barnabas returned to Lystra, Iconium, and Antioch of Pisidia, where they strengthened the believers. They encouraged them to continue in the faith, reminding them that we must suffer many hardships to enter the kingdom of God. Amen.
Ndani ya Kiswahili.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Sura ya 14
21 mpaka 22.
21 mpaka 22. Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Amen.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
So as you heard, pain is part of the journey.
Ngizi unavyosikia, maumivu ni njia katika safari.
We must go through them to get to the kingdom of heaven.
Inatupasa tuweze kupitia maumivu ili tuweze kufika mbinguni.
We must go through all this to get to the kingdom of God.
Inatupasa tuweze kupitia haya yote ili tuweze kufika mbinguni.
Wake up, God wants to speak to you.
Amka, Mungu anataka kuongelesha.
Wake up, God wants to speak to you.
Amka, Mungu anataka kuongelesha.
The time is now.
Muda ni sasa hivi.
You need to change something in your life.
Unapaswa kubadilisha kitu ndani ya maisha yako.
Mariam, God wants to speak to you.
Miriam, Mungu anataka kukuongelesha.
But there's a lot of distractions around you.
Kuna vitu vya mingi vyenye vinakuzuia mbele yako.
My father Alfred, God wants to speak to you.
Babangu Alfred, Mungu anataka kukuongelesha.
But there's a lot of distractions around you.
Kuna vitu vya mingi vyenye vinakuzuia.
Miriam, God wants to speak to you.
Miriam, Mungu anataka kukuongelesha.
But there's a lot of distractions around you.
Kuna vitu vya mingi vinakuzuia.
You guys need to stop.
Nyinyi mnastahili kuacha.
You guys need to stop.
Mnapaswa kuacha.
Our mother, Mama Sankara, God wants to speak to you.
Mama Sankara, Mungu anataka kukuongelesha.
But there's a lot of distractions around you.
Kuna vitu vya mingi vinakuzuia.
You need to stop all that.
Unapaswa kuacha haya yote.
You need to remove all Dryness in your heart.
Kwa nini unatia hii?
There's a dryness in your heart. Dry, kukaukiwa.
Kuna kukaukiwa ndani ya moyo wako.
Even if when you pray, this is not only on youth,
Hata ukiomba, hii sio kwa vijana tu, hata watu wakubwa.
even grown-ups. When you pray, you say 2 to 3 words and you're done.
Ukiomba unasema maneno utatu na unamaliza.
And then those words that you're going to read
Na haya maneno ambayo tutaenda kusoma ni haya maneno yenye utasema ni Mungu nisaidie, asante kwa sababu umenilinda siku mzima,
is God help me. Thank you for you have protected me all day. Please help me to get many stuff.
nisaidie niweze kupata mahitaji haya, linda familia yangu,
Protect my children. Protect everything that the hands of my work.
linda kazi ya mikono yangu.
But then you don't even pray for other people.
Lakini huombee wengine.
There's many sick in the hospital.
Kuna wagonjwa wengi hospitalini, kuna watu wa mingi wanakuwa na vitu vya mingi ndani ya mahospitali.
There's people going through a lot of stuff in the hospital. You know there's a lot of people who's been in the hospital for so long to the bed, they get bed sores in their bottom.
Unajua kuna watu wa mingi wako kanisani mpaka washagonjwa ugonjwa wako.
Kuna watu ambao wako hospitalini, wamekaa hospitalini muda mrefu na mwisho wanapata vidonda vya kiuno.
Do you know that there's a lot of people who are at the hospital to the point they're tired of being there, they're getting back sores.
The things that took them to church, to the hospital is healed, but now they healed their bed sores.
Vitu vyenye viliwapeleka hospitali vimeshapona, lakini sasa hivi wana ugonjwa mpya
Because they can't move.
kwa sababu hawawezi wakajinyorosha.
You know, if you cannot move for a 1 week, if you have the ability to move your body for 1 week,
Unajua kama hawezi kutembea kwa wiki moja,
if you kama hawezi kujitingiza kwa wiki,
kama hawezi kujitingiza kwa wiki moja,
for example, you go into car accident,
kwa mfano ukipatwa na ajali, miguu yako ikivunjika, unakuwa na maumivu kwa mwili wako yenye haikuruhusu kujinyorosha kwenye wiki moja.
your legs are broken, you have pain in your body that doesn't allow you to move yourself. Within 1 week, if they don't keep turning you aside,
Kama hawakunyoroshe, kama daktari hawakunyoroshe,
your bottom get bed sores, inapata vidonda.
mgongo wako unapata vidonda.
So other people has been to the hospitals for so long,
Kuna watu wengine wamekuwa ndani ya mahospitali kwa muda mrefu
to the point where their bed sores are very deep.
mpaka vidonda vya mgongo wao ni vikubwa.
Other people are very sick, but you don't have the urge to pray for them because your hearts are dry.
Wengine ni wagonjwa, lakini hauna msukumo wa kuwaombea kwa sababu moyo wako uko dry,
Your hearts are very dry
roho wako umekauka kwa sababu ya dhambi ambazo unazozifanya.
because of the things you do. The word of God says, time is coming when the true worshipers will worship in spirit.
Neno la Mungu linasema muda unakuja wakati wa wanaoabudu Mungu kwa kweli watamwabudu kwenye roho,
But you don't worship in spirit. You say you worship physically.
lakini wewe hauabudu Mungu kwa kiroho, unamwabudu kwa kimwili.
Let me just go there so they can see I came to church.
Acha niende kanisani ili wanione tu nilienda kanisani.
Let me go there so God can, so I can, the church can be a lot of people.
Acha niende kanisani ili kanisani iweze kuwa na watu wengi.
Let me tell you, even if you don't come to church, God's work will still happen.
Acha nikwambie siri, hata kama hakuji kanisani, kazi ya Mungu itaendelea.
So it's better you do it for yourself and change for the better.
Ni vizuri ujifanyizie kwa sababu yako na ubadilike.
Praise the Lord.
Amen.
Youth, youth, raise your hand, please.
Vijana, vijana, amsha mkono wako.
God wants to use you.
Mungu anataka kutumia.
Stop watching those movies.
Acha kuwatch maprono.
There's a movie that includes a lot of sex.
Kuna movie zenye zinakuwa zina raise hisia
That involves a lot of cursing.
ambazo zinaleta laana.
Involves a lot of cursing. It involves a lot of kutukana.
Ambazo zinatukanwa sana.
Those
Miziki zimeumbwa ili ziweze kutoa mafuta juu ya kichwa chako.
Praise the Lord.
Amen.
You need to be bold in your spirits.
Unapaswa uweze kuwa na mafuta ndani ya,
You need to be bold in your spirits. Bold. You need to kuwa na
unastahili kuwa na confidence ndani ya spirit yako.
bold in your spirit. Kuwa na, yeah. Praise the Lord.
Amen.
You need to be bold in your faith.
Unapaswa kuwa na confidence ndani ya imani yako.
You know, there is a story in the Bible
Unajua kuna story ndani ya Biblia
of a man who was born blind.
kuhusu huyu mtu ambaye alizaliwa kipofu.
This man,
Huyu mwanaume
when the Pharisees saw that Jesus has opened his eyes,
wakati aliona kwamba Mungu amefungua macho yake,
they wanted to make him lie about Jesus, against Jesus.
walitaka kumfanya adanganye juu ya Mungu.
That is not Jesus who opened his eyes.
Walitaka adanganye kwamba haiko Mungu ambaye alimfungua macho.
Even his parents, I want to tell something.
Even wazazi, nataka niwaambie kitu.
His parents were afraid of the Pharisees.
Mzazi wake walikuwa wanaogopa wale watu.
Please, somebody read John 9:20 to 34. I'll read John,
Nitasoma Yohana 9 mpaka 20.
John 9 until 20. Somebody read in Swahili as I'm prepared.
Mstari wa 20.
Yeah, John 9:20 to 34.
20:34. Yohana mstari wa 9, 20 mpaka 34. Karibu.
Amen. Soma kwa jina la Yesu.
What is that, 20? If you want to hear the full story, you need to read from verse 1 until that 34. But we're going to read from 20 to 20 to 34 to hear what his parents said.
Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu. 21. Lakini jinsi aonavyo sasa mbua macho, mwalizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. 22. Wazazi wake walivyosema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kufikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. 23. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. 24. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. 25. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. 26. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? 27. Akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Nini nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? 28. Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. 29. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. 30. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. 31. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, Bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. 32. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. 33. Kama huyo asingelitoka kwa Mungu asingeweza kutenda neno lolote. 34. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Amena.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is a young man who was born in his faith.
Huyu ni kijana mmoja alikuwa ana confidence ndani ya imani yake.
Even if his parents were scared,
Hata kama wazazi wake walikuwa wana hofu,
but still he was bold in his faith to testify what Jesus did to him.
lakini alikuwa ana confidence ya kusema mambo makuu ambayo Yesu ameyafanya.
You know, sometimes our parents do stuff that is not good.
Unajua kuna kipindi wazazi wetu wanafanya mambo ambayo haiko mazuri.
They do many stuff to the point where they include their children,
Wanafanya mambo mabaya mengi mpaka wanaleta watoto wao.
especially moms.
Sana sana wamama wanafanya umbea sana.
They gossip too much. They go through fights with their fellow moms.
Wanagombana na wajirani zao.
And then at the end, they go to give the hate to their children.
Baada ya siku wanapatia hiyo chuki kwenye watoto wao.
So youth, the day your mother is going to include you in her fight,
Vijana, ile siku mamako atakutia ndani ya ugomvi wake,
to the point sometimes they will even ask you to leave the church because of what they're doing.
mpaka watakwambia utoke kanisani kwa sababu ya uchafu ambayo wanafanya.
Are you going to defend yourself as a Christian?
Utajitetea kama Mkristo?
Because the Bible said to you, each person will stand in front of the God and testify of what they did.
Kwa sababu Biblia inatuambia kila mtu atasimama mbele ya Mungu na atasema vitu vyenye alifanya.
But if you don't read the Bible, if you don't study the word but for yourself,
Kama husomi Biblia, kama haujifunzi neno,
if you don't seek the kingdom of heaven for yourself,
kama hautafuti ufalme wa mbinguni,
how are you going to know then the truth?
utajuaje ukweli?
At the end, you're going to follow what your parents are telling you.
Baada ya siku utapata hayo wazazi wako wanakuambia.
But you know, a blind cannot lead a blind.
Lakini unajua kipofu hawezi akapeleka kipofu.
You need to be the one that has eyes.
Unapasha kuwa mtu huyo ambaye ana macho
So that way you will know this is true or this is not true.
ili ujue hii ni ukweli na hii sio ukweli.
You know, Stefano,
Unajua Stefan
in the Bible, the Bible said it was a man who was filled with the Holy Spirit.
katika Biblia inamsema kwamba alikuwa ni mwanaume mwenye anajazwa na Roho Mtakatifu.
He knew the scriptures from Abraham.
Alikuwa anajua story ya Ibrahimu,
He knew the scriptures of Joseph.
alikuwa anajua story ya Josefu,
He knew the scriptures of Israelites.
alikuwa anajua story ya wana wa Israeli,
He knew the scriptures of Moses, the life of Moses.
alikuwa anajua maisha ya Moses, ya Musa, alikuwa anajua maisha ya Yesu.
He knew the life of Jesus Christ. He used to read the Bible.
Alikuwa akisoma Biblia.
Don't think reading the Bible is something that is special.
Usifikiri kama kusoma Biblia ni kitu kenye
Hard or special.
kiko ngumu au ni kitu yenye you have never heard.
Haujawahi kusikia. Even these disciples at the end, They preach every Sunday.
Wanahubiri kila siku.
Our Pastor Bruno has taught us many things.
Mwalimu Pastor wetu Bruno ametufundisha mambo mengi.
Few weeks ago, he taught us how to set our altars on fire.
Jumapili last Sunday alitufundisha, wiki zenye zimepita alitufundisha ngizi ya kuatia madhabahu yetu kwenye moto.
Have you done anything ever since?
Ulifanya kipi?
Have you even chose one altar and then focus on it?
Ushachagua madhabahu na ukaisimamia?
Because I know it's hard to set all the altars that he taught us at once.
Kwa sababu najua ni kazi ngumu kukamata hizo madhabahu zote na kuyafuatia.
If you can try, may God help you to try all of them.
Mungu akusaidie ili uweze kuyafanya yote.
But then at least if you can't try all of them, at least try one.
Kama hauwezi kufanya hayo yote, fanya moja.
Set your personal altar on fire.
Tia madhabahu yako ya binafsi.
That is including take a moment to study the Bible so you can hear the voice of the Lord.
Chukua muda ambao utajifunza Biblia na usikie sauti ya Mungu.
If it's in the morning after you wake up,
Kama ni asubuhi ukiamka,
you need to take at least 2 chapters a day and read it.
unapaswa kusoma afadhali mapapia mawili.
If it's in before you sleep,
Kama ni mbele ya ulale,
you need to read the Bible and hear the voice of the Lord.
unapaswa kusoma Biblia na usikie sauti ya Mungu.
Because it's through the Lord that you will hear the voice of the Lord.
Kwa sababu ni ndani ya Yesu ndipo utakaposikia sauti yake.
It's through the Word.
Ni kwa sababu ni ndani ya neno utakaposikia sauti ya Yesu.
You can't pretend with these things.
Hawezi ukafake na haya mambo.
You need to be real with God.
Unapaswa ukuwe mkweli na Yesu.
You need to have to want to do it.
Unapaswa upende kufanya haya.
Praise the Lord.
Amen.
Before we welcoming up our leader to finish the service,
Mbele ya kumuita pastor aombe kwa kufunga ibada,
I want us to stand up.
nitawaombeni nyote tusimame.
Everybody to stand up.
Kila mtu tusimame.
There's a dryness in our hearts.
Kuna ukaukiwa ndani yetu.
There's a dryness in everybody's heart.
Kuna ukaukiwa ndani ya kila mtu.
People are dry.
Watu wanakaukiwa.
You come to church every Sunday, but then you are still the same person.
Unakuja kanisani kila Sunday, lakini ungali hivyo hivyo.
Why?
Kwa nini?
Why don't you want to be different?
Kwa nini haupendi kubadilika?
Why don't you want to be a vessel in God's church?
Kwa nini hautaki kuwa mtu wa muhimu ndani ya kanisa la Mungu?
I want to ask the people to help me sing the song to come forward.
Nitawaombeni wale watu wenye niliambia wanisaidie kwa nyimbo wakuja huku mbele.
We're going to sing a one song,
Tutaimba nyimbo moja kwa chorus moja
a one chorus that say, God, I'm here to worship you.
yenye nasema, Mungu niko hapa kuabudu.
I know we came here to worship as a congregational worship,
Najua tunakuja hapa kufanya maabudu kama kwa pamoja.
kwa pamoja, but right now I want to steal that moment from you.
Lakini sasa hivi nataka kuiba ako kazamu kwenu.
Make it personal.
Ifanye binafsi.
Make it personal.
Ifanye binafsi.
Talk to God by yourself.
Ongelesha Mungu wewe mwenyewe.
Talk to God by yourself.
Ongelesha Mungu wewe mwenyewe.
Tell God, I'm here to
Amen.
Kama unasikia amina ndani yako, kaa chini.
If you feel peace in your heart, sit down.
Na tunakaribisha watumishi waweze kuombea watu hawa.
We are going to welcome the servants of God to pray for these people.
Ninyi waimbaji muondoke kwanza kidogo.
These singers, you guys may leave.
Tunakwenda kuombea hawa waliojitambua.
We are going to pray for these who have seen themselves.
Tunamkaribisha mchungaji
We are going to welcome our senior pastor to pray for them.
aweze kuwaombea. Karibu mchungaji.
Welcome.
Tunataka kuchukua muda huu
I want to use this moment
tuweze kuombea hawa,
to pray for these people.
na niombe vijana wote msimame mje hapa
I will also ask every youth to stand up.
ili tuweze kuwaombea.
Stand up and come forward so we can pray for you guys.
Kila anayejisikia ni kijana,
If you feel in yourself that you are a youth, come forward so that we can pray for you guys.
njoo hapa tuweze kuwaombea. Leo ni neema.
Today is a graceful day.
Mungu yuko hapa, Bwana yuko hapa.
God is here. The Father is here.
Mungu anataka kukubariki.
God wants to bless you.
Mungu anataka kukupa neema.
God wants to give you the grace.
Njoo hapa.
Come forward.
Tuguhaye icubahiro Mpwemu Yera.
Tuna mgonjwa mwingine hospitali,
We also have one sick person at the hospital.
na yeye tutamwombea.
We are also going to pray for them.
Tuna mgonjwa mwingine hospitali huko Kentucky.
We have another sick person in Kentucky.
Mama yake mkwe na Jeta
Jeta's mother-in-law.
yuko ICU wakati huu.
This person is in bad condition as we speak.
Tunakwenda kumwombea ili Mungu amponye.
We're going to pray for them so that God can save them.
Mimi nitaombea wagonjwa
I'm going to pray for the sick,
na Berkimasi ataombea wenye mahitaji.
and our brother is going to pray for people with needs.
Mungu Baba yetu uishie mahali palipoinuka.
Ndiyo jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Baba, tuna kila sababu ya kuliinua jina lako,
Wewe ni Mungu,
Wewe ndiye Mungu.
maana wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali Bwana.
ambaye uliokuwepo na Mungu ambaye hawezi kuwepo.
Asante kwa neema hii, asante kwa kuwa wewe ni mwenye nguvu na mwenye uweza.
Jina la Yesu, pokea mtoto Baba, katika jina la Yesu.
Baba, ulisema niiteni nami nitaitika. Baba, na sasa tunakuita katika mchana huu Baba, tukikuonyesha wagonjwa.
Bomoa Bwana,
Tazama hawa waliopiga magoti hapa Baba, wanaumwa, wana matatizo ya miili yao, wana udhaifu, wanahitaji msaada wako Bwana, wanahitaji uponyaji wako ushuke ndani yao.
simama juu ya shetani. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tenda miujiza, tenda miujiza, kwa sababu wewe ni Mungu.
Nasi Bwana tunawaombea, tunanyosha mikono yetu juu yao, maana tunajua wewe Bwana una nguvu za kutenda haya.
Tenda miujiza, nasi tunajua na wako, ee Mungu wetu mbinguni, katika jina la Yesu, tenda miujiza, fanya mabadiliko jinsi ya mtoto huyu.
Mungu waponye katika jina la Yesu, wapokee uponyaji. Ee Mungu wetu uliye hai. Lakini Bwana tunaonyesha na wale wagonjwa wengine walioko mahospitali, angalia rehema, tunamkabidhi mikononi mwako Baba, mponye, mpiganie katika ile vita aliyonayo Baba, mshinde, mshike mkono katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu ambaye haubadiliki. Tunasema na kuamini, tuna mamlaka mbele kanisa, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, fanya mabadiliko.
Uwepo Roho Mtakatifu, tenda kazi katika hospitali ile, akuone Bwana.
Asante Yesu kwa sababu wewe ni mabadiliko.
Angalia na yule mama kule Kentucky Bwana, katika ile kile chumba Baba, uonekane, udhihirike, ijulikane kuwa wewe ni Mungu, ijulikane kuwa wewe ni Mungu, utende muujiza kwa uponyaji, umguse katika jina la Yesu.
Nguvu za uponyaji iweze kushuka, iweze kufanya mabadiliko ndani ya mtoto huyu, nasi tunainua kutukuza jina lako. Wewe ni Mungu, wewe unayetenda, wewe ambaye haubadiliki, Baba, unayetambua, tenda, guse kwa jina la Yesu, guse, guse, kila jina la
Baba, haujawahi kushindwa na sasa tunajua na hili unaliweza. Mungu wetu uliye hai, asante kwa kumesikia, asante kwa kumetenda Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Na tena Baba, tuko mbele zako, tunakuonyesha wenye mahitaji katika jina la Yesu.
Haleluya. Baba, katika jina, tenda kazi Bwana, tenda kazi Bwana, wenye mahitaji piganie
Wewe ndiye Mungu pekee tunayekuabudu. Wewe ndiye Mungu pekee tunayekuita. Kuna watu wengi wana mahitaji yao Bwana, ninaomba uwe jibu juu yao Bwana, ninaomba uwe jibu yao Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Katika familia tofauti kuna watu wana mahitaji Baba, watembelee, uwe juu yao Baba. Kuna vijana ambao wamechumbia, kuna vijana ambao wanapanga kuchumbia, na wao uwe pamoja nao Bwana, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Hayo ni mahitaji yao Bwana, uweze kuwa pamoja nao katika kuchagua, uwe pamoja nao katika mahitaji tofauti. Kuna mahitaji ya siri, kila mmoja ambaye amekuletea hitaji mbele zako Bwana, uweze kuwajibu mbele zako katika uwezo wa jina la Yesu. Tunakemea pepo za kuzimu, tunakemea pepo za kutoamini katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, ziweze kushindwa. Watu wapatie imani Bwana, ili tunapoomba, tukiomba katika jina lako, tunajua kwamba Baba anatenda. Kwa hiyo Baba, tunakuita Baba, jidhihirishe. Kuna watu ambao wana mahitaji, wameelemewa na mahitaji, ninaomba watembelee Bwana, ninaomba Baba watembelee, ninaomba mizigo hii watue katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja hila, tunakemea visivyotokana na wewe Baba, katika uwezo wa jina la Yesu. Tunafungua Baba, tunafungua wingu katika mji wa Lansing ambapo tutaenda Baba kuhubiri katika uwezo wa jina la Yesu. Tuweze kuona mkono wako katika uwezo wa jina la Yesu, tuweze kuona neema yako, kwa kuwa wewe ndiye Mungu Baba. Asante kwa kuwa wewe ndiye watosha. Asante kwa kuwa wasikia maombi. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Asante kwa neema yako, ni katika uwezo wa jina la Yesu.
Amen.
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 Oh, iyo mana dusengiye
This is Ella Lean. This is Mpako TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to Mpako TV. Like, share, and yes.